Kuokolewa na bunge la Seneti kufuatia hoja ya kumwondoa mamlakani alipokelewa kwa shangwe na wakazi wa Kericho. Hata hivyo, wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Kericho na bunge la kaunti kushirikiana kwa mazungumzo ya kina ili kuafikiana kwa manufaa ya wananchi. Wakazi wamehimiza kuwa iwapo kuna yeyote aliyehusika katika madai ya ufisadi au ulaghai wa fedha za umma, hatua za kisheria zichukuliwe bila upendeleo. Aidha, wametaka serikali kuhakikisha utoaji wa huduma kwa wananchi hauathiriki kutokana na mvutano wa kisiasa ulioshuhudiwa hivi karibuni.
Ni vizuri tuseme na tuseme ukweli, kwa sababu sisi ni watoto wa Kericho, sisi ni wa Kenya, na katiba ya Kenya imetupatia ruhusa ya kujieleza, kutoa maoni na kuzungumza bayana. Mimi nataka kusema hivi, watu wote wa jimbo la Kericho watendewe haki yao. Na haki ni kusema hivi, kama kuna mwizi ambaye amekuwa akituibia, kama kuna mtu ambaye amekuwa akiwaibia, huyo mtu kama amepatikana na hatia akutane na sheria. Kama kuna mtu ambaye amelaghai watu wetu wa Kericho, wamechukua pesa ya dawa, pesa ya barabara, pesa ya shule za chekechea, huyu jamaa lazima atendewe haki, lazima apate haki yake, na haki yake ni kukutana na sheria, haki yake ni kufungwa, na haki yake ni kurudisha hiyo pesa itumike kusaidia wananchi.
Leadership of Kericho County must come back and sit down and decide if they want to work for the people or all of them should resign and Kericho County should be set under a commission to run for until 2027. As they come back to Kericho County, the governor of Kericho County should sit down with the MCAs and have a compromise of serving the people of Kericho County until 2027. We have only 1 year to election, and I feel it's high time they decided to work for the people rather than squabbling, which is totally wrong.
Tuangazie mengine.